Hali gani mtazamaji wa Reli TV? Leo ninakualika kwenye ziara ya Rais wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, Mheshimiwa Felix Tshisekedi. Ametembelea mradi wa SGR, amefika kwenye jengo letu la kilomita 0 Tanzanite. Amepata maelezo mengi kuhusiana na maendeleo ya mradi akipewa na mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania, ndugu Masanja Kadogosa. Fuatana nami usikie yote ambayo yameongelewa kwenye mradi huu wa SGR. Nipo na mpiga picha wangu Agustino Bulegea, mimi ni Othman Idi, tuwe sote.
Yes. You can use it here. Okay. Our minister for three countries, they meet in Washington, D.C. They have the same conversation about the funding of the project from Uvinza all the way to Kindu. And so far, the early conversation, because I was part of that conversation with the African Development Bank, there's a commitment for them to be able to fund that project from Uvinza, Gitega, Uvira to Kindu.
Waziri wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa anasema serikali ina nia kubwa na nia thabiti ya kuhakikisha kwamba wanaunganisha reli kwa nchi za Afrika Mashariki ili kuhakikisha wanarahisisha usafirishaji wa mizigo.
Fika Kindu inaunganishwa na reli nyingine kule, kuna Cape Gauge ambayo inaingia sehemu nyingine zote za Kongo. Na kazi kubwa inaendelea. Kwa mfano ukichukua kipande cha kutoka Uvinza mpaka Gitega Burundi, tayari kazi imeshatangazwa na wakati wowote tutaweza kufungua tenda kwa ajili ya kupata mkandarasi wa kipande hicho. Kwa kipande kinachofuata cha kutoka Gitega Burundi mpaka Kindu Kongo, sasa hivi wataalamu wako wanafanya feasibility study kwa ajili ya ujenzi huo, na tujue angalau approximately cost itatukosti ngapi. Kwa kweli kazi inaendelea na mimi nimefarajika sana kumuona rais amekuja hapa, na yeye naamini mwenyewe amefurahi sana kuona kazi iliyofanyika, na naamini tutashirikiana vizuri kwa maslahi ya nchi zetu zote za Afrika Mashariki.
DRC ni mdau mkubwa sana wa kusafirisha mizigo kupitia bandari ya Dar es Salaam. Mwenyekiti wa bodi ya TRC anasema kuna maana gani kutembelewa na Rais wa Demokrasia ya Kongo hapa kwenye mradi wetu wa SGR.
Nadhani kuja kwake na kuona kuna mtia hamasa kwamba kile ambacho kiko katika mazungumzo kwa ajili ya kuunga wao kutokea Uvinza ni nini watarajie kukiona au kukipata, kwa sababu tunataraji kwamba reli yote inayojengwa kwa sasa inajengwa kwa viwango vya standard gauge, na hiki ambacho kimejengwa hapa ndicho kitakachojengwa sehemu yote toka hapa Tabora, Kigoma, Uvinza hadi Msongati, Gitega mpaka DR Congo. Kwa hiyo ameona, amevutiwa kwa sababu kile kinachoonekana hapa ndicho kinachoonekana hata duniani kwingine kokote. Kwa hiyo nafikiri alipoona akavutiwa kwamba maendeleo ya namna hii labda unayaona duniani kwa wenzetu huko Ulaya na sehemu zingine, lakini sasa hivi yanaonekana Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Mkurugenzi mkuu wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja Kadogosa anasema TRC ina kazi kubwa na mipango mikubwa na nchi ya demokrasia ya Kongo.
Kwetu sisi ni kitu kikubwa sana kwa sababu ujue sio tu anakuja kuangalia jengo, anaangalia seriousness ya nchi. Kwamba alipokuja mwanzo, ujue miaka mitatu iliyopita alikuja. Nafikiri umesikia ameeleza pale kwamba ilikuwa hakuna chochote inapoonekana. Lakini sasa hivi amekuja amekuta maendeleo tofauti kabisa. Na ujue kwamba DRC tuna mpango ambao unaendelea mpaka sasa hivi ya ujenzi wa reli ya kutoka Uvinza kwenda Gitega Burundi, afu tunaenda Uvira, afu tunaenda Kindu. Nafikiri umesikia pale, alifurahi sana aliposikia kitu. Kwa hiyo hao ndio maendeleo, kwa maana kwa kipande cha kwanza kinajengwa chote. Kipande cha kwanza tumesema tuko asilimia 97.47, cha pili tuko asilimia 90.01, cha tatu tuko asilimia 1.94, cha nne kitu tuko kwenye mobilization sasa hivi tulishalipa mkandarasi, cha tano tuko asilimia 14.49. Kwa hiyo tunaendelea vizuri sana.
Mtazamaji wa Reli TV, hatuna mengi kwa siku ya leo. Umemsikia Waziri wa Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi Profesa Makame Mbarawa. Umemsikiliza mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa TRC Profesa John Kondoro, na pia umemsikia mkurugenzi wa shirika la reli Tanzania ndugu Masanja Kadogosa, wameeleza mipango mikubwa iliyopo kuhakikisha kwamba reli ya SGR inanufaisha nchi za Afrika ya Mashariki. Hatuna la ziada kwa siku ya leo. Niko na mpiga picha wangu Agustino Bulegea, mimi ni Othman Idi, tukitoka hapa kilomita 0 jengo la Tanzanite, tunawaambia kwaherini.